Niko na msanii kutoka hapa visiwani Zanzibar, anaitwa Tony Master. Ni mmoja kati ya wasanii wakali sana, lakini huenda hawajapata nafasi ile inayotakiwa. So tupo naye leo, tutazungumzia mambo mengi sana ikiwemo harakati zake za kimuziki, na tunafahamu hapa katikati kuna matatizo kidogo aliyapata yakapelekea mpaka kwenda sehemu na nini. So hayo yote utayapata hapa hapa KHD Online TV. Unaweza kunifollow pia kwenye mtandao wangu wa Instagram, natumia kama LondonBoy_OG.
Tony Master ni icon wa Zanzibar. Yeah, hip hop boy icon wa Zanzibar. Hakuna icon mwingine zaidi ya Tony Master. Nifanye mziki upi ambao first atahit hip hop kwenye tamu sitoweza kusaliti. Forever never die, music is my part hala. Nimekuwa kimya kwa muda fulani kulingana kwamba nipata matatizo hapa katikati hapa. Ya kuna mambo ambayo yaliingiliana kidogo ya kifamilia niseme hivyo. Ya kwao nikawa ndani kwa muda, lakini sasa hivi nimerudi na kasi mpya. Ya kwao nimejipanga, niko fresh sasa hivi kama unavyoniona bro, sio? Ya vitu kama hivyo mwanangu. Unyama ni mwingi bro.
Okay, mipango ya kazi imekaaje kwa Tony?
Mipango ya kazi ningeomba mafans wasubiri, yani wajiandae, yani kupokea kazi kutoka kwa Tony Master. Kazi nishaandaa, kazi za kutosha, ya namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mambo yatakuwa good zaidi.
Baadhi ya wasanii wamekuwa wakija na album na ma EP lakini akiwa ni audio tupu. Kwa upande wako Tony, umejiandaje na ile?
Mimi nimejiandaa kikamilifu kabisa, ya nimejiandaa yani audio na video, kila nyimbo ina audio na video ya. Kwa niko complete kabisa, mimi tofauti na wasanii wengine. Ya ndio maana nimekuja mimi kivingine, yani nimekuja kivingine sasa hivi. Ya kwa hata mafans wa kaa attention kupokea kazi kutoka kwa Tony Master, yani kivingine kimaendeleo zaidi, yani tofauti na mwanzo, au sio? Ya. Hii ni jembe jipya kwa sasa hivi tumekuja kivingine, tumejipanga fresh.
Kwenye hizo kazi ambazo zinakuja, labda utuambie kuna collaboration ngapi ama ngoma za kwako peke yako ndio zitakuwa zinatoka?
Ya collaboration zipo kibao, nimefanya na mastar kibao kutoka Bongo, Dar es Salaam kule. Ya lakini sitopenda kuweka hadharani sasa hivi, lakini mkae attention siku mbili tatu hivi mambo yatakuwa fresh, mambo yatakuwa wazi.
Kama nani mmoja?
RSK nampata lakini simfuatilii.
Kwa nini?
Sio level yangu yule. Yeah.
Ni nani huyo?
Ndio yeye na mimi ni mimi, yeye ni yeye, mimi ni mimi. Yeah, kwa sina ukaribu naye sana.
Haukuweza kufikiria hata siku moja kuweza kufanya naye kazi?
Sijawahi kufikiria kitu kama hicho. Yeah.
Ikitokea anataka mfanye kazi,
Labda yake yeye lakini sio yangu mimi. Yeah, kwa sababu mimi nafanya kazi za kwenda mbele. Unaona, kuna baadhi ya wasanii wanafanya kazi just ile kazi, unaona? Lakini mimi kazi ninazofanya kazi za kijamii zaidi, yani sawa? Yeah, kazi za kwenda mbele. So, yeah, so kama unafanya tu just ile inakuwa ipendezi. Anafeli sana, anafeli sana kwa sababu ile ni brand ya mtu. Kwa hiyo yeye inabidi aanzishe brand yake mwenyewe. Ya imtoe yeye kama yeye, lakini unavoiga unatumia brand ya mtu unakuwa hamna kitu unachotengeneza. Ni wengi wanaotumia brand za watu. Mfano tuna huyu Chabi 6 anatumia brand ya Chidi Benz, unaona? Ya wapo wengi watu kama hao, unaona, lakini wanakuwa hawajui kama wanajiharibia, sawa? Ya kwa sababu mi kama Tony Master, mi natumia brand yangu mimi mwenyewe na ni brand yangu tofauti kabisa Tanzania nzima ni. Ya. Brand ya Tony Master na ya Tony Master. Ya.
hebu mshauri Harith K sasa hivi.
Sina cha kumshauri, labda wewe unaweza kumshauri. Hapana, hamna kitu kama hicho kwa sababu kabla hajawa yeye Smile walikuwepo, unaona, walofanya Zanzibar ikasikika na Zanzibar ikafanya vizuri zaidi. Na imani hata wewe unawajua. Ya, kwa mimi sikubaliani na hilo. Sometimes tu kuongea unaruhusiwa kuongea unachojisikia, sawa? Kwa sababu Tanzania ni nchi ya uhuru kwanza, au sio? Ya, hata wewe mwenyewe unaweza ukatoa promise bana, mimi nataka nifanye jambo hili. Ya, sijajua lakini sidhani. Ya, sidhani kama ataweza kuizima. Labda atawazima lakini atambue kwamba kuna sababu yule kwanza anabana pua, sio? Alafu mimi ni ya anabana pua ile.
Smile anabana pua.
Wewe unamwonaje?
Sijui wewe ndio umesema.
Yule anabana pua, yule anabana pua. Sasa mimi ni rapper bro. So hatuwezi kulingana, siwezi kuongelea sana kwamba labda Smile itakuwa na mara vipi, unaona? Yeah. Lakini
Smile anabana pua.
yule mbana pua yule, mbana pua yule. Sasa yule sio rapper, yule mbana pua. Mimi naongelea upande wa hip hop, unaona? Vitu kama hivyo bro.
Upande wa hip hop namuona kina Public hapo, Chabi, Zenji Boy na wasanii wengine ambao wanafanya hip hop. Unahisi una ushindani huo wa kuweza kuwapita hao wote?
Sina ushindani, mimi naitwa Tony Master. Mimi ndo icon wa Zanzibar, au sio? Yeah, wale ni watoto wadogo.
Yaani Zenji Boy mtoto mdogo sana kwa
Mdogo sana, mdogo sana, Zenjiboy mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana. Tony Master ni yani new generation ya, sawa? New brand.
hawezi kukufikia kabisa.
Hawezi, nishachunguza, nishafuatilia kazi wanazofanya, naona ni za kitoto.
Zenji anapiga makoma concert, anapiga mamziki mnene huko. Tony, kweli unaweza kufika huko na ukavuka hayo yote?
Mimi nakupromise Zenjiboy ajipange, Chabi 6 ajipange, Public Photo, watoto wadogo wale, siwezi kuongelea sana kihivyo ujue. Yeah. Labda ningemtaja moja kidogo, moja ambaye naona ana mwelekeo fulani, labda kuna jamaa moja anaitwa Gangster Maninja, unampata yule? Umpate yule? Basi yule kidogo ndo huwa ananishtua kidogo, lakini kwa wengine bado watoto wadogo sana. Zenjiboy ajipange, Chabi 6 ajipange, Public Photo, watoto wadogo wale, siwezi kuongelea sana kihivyo ujue. Yeah. Labda ningemtaja moja kidogo, moja ambaye naona ana mwelekeo fulani, labda kuna jamaa moja anaitwa Gangster Maninja, unampata yule? Umpate yule? Basi yule kidogo ndo huwa ananishtua kidogo, lakini kwa wengine bado watoto wadogo sana bro.